Mtazamaji, hiki ni Kitengo Mawe GYM, eneo la Chanika Buyuni. Utasikia wenyewe, unaona mabondia picha zile pale na yule kule Hamza Mchanjo, wote kumbe wanatoka hapa na kocha wao huyu hapa. Unaitwa kocha nani?
Naitwa Liston Jeba, mwalimu wa boxing kutoka Buyuni Kitengo Mawe.
Wewe ni mwalimu?
Ni mwalimu mimi wa boxing.
Hata kama jitu refu kule.
Anakaa tu, hakuna wasiwasi. Hakuna kuyumba.
Eh?
Hakuna kuyumba mama.
Umeshatoa mabondia wangapi kocha?
Mimi nimeshatoa mabondia wengi tu ambao wengi ambao wapo katika mchezo wa boxing na wengine bado wapo, bado wanajiandaa kukutana katika champion boxing.
Ehe. Umemtoa nani mmoja wapo?
Bondia nimemtoa mimi Hamza Mchanjo, nimemtoa Suma Ninja, nimemtoa bondia mmoja anaitwa IBRAHIM MWARAMI.
Eh? Wote wametoka kwenye mikono yako?
Wote wametoka Kitengo Mawe, nao wote katika champion boxing wapo wote.
Eh.
Bondia wazuri tu wanaweza kufanya mambo mengi hiyo wakaonekana, na mpaka sasa wanaonekana. Huyu Hamza Mchanjo mpaka hivi mechi yake ya mwisho hii karudi Dubai, naona alienda kucheza Dubai karudi. Na ila mabondia wengine sasa hivi wana safari anataka kwenda Kenya muda si mrefu, hii inaweza kana wiki ijayo tu akasafiri kwenda Kenya kama wawili, huyu IBRAHIM MWARAMI na bondia mwenzake Suma Ninja.
Wote wanaondoka na ni chini ya mkono wako, chini ya kocha huyo hapa.
Wote wanaweza kusafiri, wako chini ya mikono yangu.
Hebu tufanye ile mazoezi ya hivi, ngumi jiwe.
Kama kawaida tu, yani ngumi jiwe kama kawaida.
Eh? Huyu ndio kocha tu.
Hapa kazi tu wanasema wenyewe hii ni sindano ndogo inayoshona makoti. Nyama ndogo mchuzi mzito.
Kocha, unawaambia nini mabondia wachanga wanaochipukia ambao bado hawajawa na majina na wanatamani kuwa na majina?
Bondia wachanga yanatakiwa wajitahidi kufika huko walipofika mabondia wenzao, kwa sababu huku ni kuzuri. Sasa zamani watu kweli walikuwa wanadharau mchezo wa boxing, walikuwa wanachukulia mchezo wa kiuni. Sasa hivi si mchezo wa kiuni tena, ni mchezo ambao unaweza kuleta manufaa kwako wewe, hata kwa mtu mwingine yeyote, kajenga familia yako, kukuletea matumaini mazuri na ukafanya mengi bila kuwa na mchezo mwingine tabu, michezo mingine yote kwa usumbufu, kama vile ukawa mwizi, kama ukawa, lakini ukiingia katika mchezo wa boxing utapata kama wanavyopata wengine, akina Dullah Mbabe, akina Francis Cheka na wengine wote ambao mabondia wakubwa wanaweza kufanya wakaita msimamo ndani ya nchi hii, wakakubalia kama ni nani na wanafanya nini.
Kocha anaona na vifaa ndio kama vile pale.
Si vifaa kama hivyo, ila ni usema bondia jimu yuko huko Kiswahilini ndiye mchanga. Yaani mwingine kana yanga jimu mchanga sababu tuko Kiswahilini huku uwezo hatuna. Mimi ndo mwalimu na mimi ndo yani kiongozi wa mchezo wa box. Hatuna uwezo wa kusema labda tuna mapromota, kuna manager wameweza kutusaidia sisi, bado tupo chini sana. Japokuwa tunajihangaisha, tunahangaika kutafuta changamoto tuweze kupigana. Tunapigana kweli katika mapambano tofauti tofauti, lakini bado tupo chini, hatuna uongozi. Natakiwa Mungu atujalie tupate uongozi bora ili tuweze kufanya mafanikio mema kama wanaofanya wenzetu huko Manzese, Magomeni, Ilala na Kinondoni. Na sisi tunaweza tukapata kiongozi ambao anaweza kutusaidia, basi na sisi tutakuwa kama wao, kwa sababu mabondia wetu washanga bado. Wengine wanapanda ndege wanarudi, lakini bado tunataka mabondia wote hapo kwa gym ambao wanaweza kucheza, wanacheza mchezo wa boxing katika professional boxing, basi nao wapande ndege waende warudi, waje kuwapa changamoto mabondia wenzao warudi, ili wao hata waliokuwepo Buyuni, japokuwa wanaonekana kijijini, waonekane kwamba ngumi zipo na watu wanafanya na mafanikio wanapata. Basi inataka mafanikio atoke promoter mzuri au meneja mzuri wa kuweza kuibeba Buyuni Kitengo Mawe, basi tuwe juu kama watu wengine.
Mtazamaji, kocha anaita sasa mapromota na mameneja wa kusaidia gym hii hapa ya Kitengo Mawe Chanika Buyuni. Mwalimu ndo kama huyo amemtoa yule Suma Ninja pale unayemwona, amemtoa yule Haidari Mchanjo, Hamza Mchanjo naye ametoka hapa hapa chini ya mwalimu huyu.
Nimemtoa Hamza Mchanjo na Hamza Mchanjo.
Zungumza tena na mameneja na promota
Naomba meneja na mapromota uiangalie kwa nafasi ya nyingi tu, kwa ubazi wa pili na watatu, kuona Kitengo Mawe nayo inajitahidi kama inavyojitahidi jimu zingine, ila bado ipo chini, haina uongozi.
kwa jicho.
Lakini mabondia wapo wa kuweza kuleta changamoto na upinzani mkubwa wanao, na tunaomba kama inawezekana meneja wapo wasimamie Kitengo Mawe vizuri, mali iweze kufika mbali kama ilivyofika jimu zingine.
Kocha, nikupe nafasi ya kutoa namba yako, yamkini mtu akakutaka akupate.
Ndio. Mimi namba yangu 0653 86 80 22.
Ehe. Tena
0653 86 80 22.
changamoto kubwa ni ipi mbali na hiyo kukosa vifaa, sijui mameneja, promota, ni ipi nyingine kocha?
Yani changamoto kubwa ambayo sisi tuko, yani kama vile tuna uhaba, yani kama vile tunavyoona, yani anapokuwa meneja na viongozi ambao kasimamia jimu yetu vizuri, basi jimu yetu sisi inaweza kutoa vijana wengi kabisa wakaonekana, wakaacha mambo ya kukaa mitaani na kufanya masuala mengine ya kijinga jinga, na wakaanza kufanya mazoezi, wakaonekana kama wanavyoonekana mabondia wengine kama akina Dullah Mbabe, akina Francis Cheka, pamoja na akina Yaani mabondia wazuri wazuri wanaweza kuonekana katika idara ya ngumi, akina Twaha Kiduku huko wenzetu, japokuwa wako Morogoro huko mpaka leo wanawika, akina Makinyo, akina Mandonga, japokuwa Mandonga ni mtu mzima, lakini sasa hivi kuonekana kwa sababu watu wamemshika. Na sisi tunaomba mtoto aje kutushika, japokuwa jimu inaonekana changa, lakini akitushika basi tunashikika. Tuna uwezo kufanya, kwa sababu hakuna mabondia wajeuri wala nini. Bondia nizamu wanazo, lakini waliokuwa wako chini kwa sababu hatuna uwezo.
Ni Kitengo Mawe, na hii ndio gym yenyewe wanakofanya mazoezi, ndio kama hivyo vifaa wanakwambia hawana. Kwa hiyo promota, mameneja mjitokeze. Mzee wa Kitengo Mawe mwenyewe ndio huyo hapo pichani unayemuona, hebu mkono ule. Lakini kazi kazi.
Kazi kazi. Yaani hapa nyama ndogo mchuzi ndo mzito.
Eti mtazamaji, na ndio yule pale kwenye picha, au sio?
Ndio yeye.
Ndio huyo yeye mwenyewe. Mwalimu wa mabondia pichani, na hapa ndio kama hivi unavyomuona.
Sasa.
Kija hapa unakula ngumi za kutosha.
Za kutosha yani. Sindano ndogo hii ni sindano ndogo, sindano ndogo inashona makoti.
Akikutana, yani anakutana na wewe njiani, anakuchokoza,
Unakaa, yani unakaa mwanzo mwisho bila kuyumba.
anatulizwa.
Dakika 5 tu uchukui yani.
Yuko bondia mwingine hapa ndio ameshika kamba hizi. Hii kamba natumaini ya kuruka. Mabondia nao huwa wanaruka. Usifikiri ni wewe tu nyumbani unaruka na wanao. Kwa nini mnaruka kocha?
Sasa. Kamba tunaruka ili kututia wepesi. Mwingine anashindwa kukimbia kwenda road work kwenda mbali, lakini nikimpa kamba akiruka vivyo anapata wepesi kuweza baadaye akaanza kukimbia naye akapata muda wa kukimbia, kwa sababu kuna staili mbili, unaweza kukimbia ili kupunguza uzito, unaweza kuruka kamba ili vile kupunguza uzito. Mwingine anashindwa kwenda kukimbia kwenda mbali, lakini akipewa kamba vivyo anaweza kupunguza uzito vile vile.
Kumbe kamba inasaidia kwa mabondia eh?
Inasaidia mabondia.